Akifungua semina ya mafunzo ya uchaguzi kwa watendaji kutoka mikoa ya Mbeya na Songwe kwa niaba ya mwenyekiti wa tume hiyo, mkurugenzi wa huduma za sheria Mtibora Selemani amesema baadhi ya watendaji wamekuwa wakijihusisha na vitendo visivyofaa vinavyokiuka maadili ya uchaguzi.
Wakati wa kuwaapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Kumekuwepo na tendency kwamba tunakuwa tunaweka ukiritimba katika kuwaapisha mawakala, hatuwaelezi. Yaani mtu unasema unaapisha leo saa 4, unampelekea taarifa saa 2 asubuhi. Hii si jambo jema. Mwenyekiti anasisitiza kwamba tutoe taarifa mapema kwa vyama, tuwape vituo, waandae mawakala kwenye vituo vyote na tuwafahamishe siku ya kuwapa, na ikiwezekana tuwawekee mazingira mazuri ya kuwaapisha. Uchaguzi usiwe karaha kwa vyama vya upinzani, na haya yatakusaidia wewe kuwa na uchaguzi ulio huru na haki katika eneo lako.
Kwa upande wake, Hassan Mwandom ambaye ni mwakilishi wa mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume Huru ya Uchaguzi amesema mafunzo hayo yanalenga kuwawezesha watendaji kuelewa majukumu yao katika kusimamia shughuli zote za uchaguzi.
Lengo la mafunzo ambayo anatolewa kwa watendaji ni kuwajengea uwezo na wa kusimamia shughuli za uchaguzi watendaji wa uchaguzi walioteuliwa ambao wapo mbele yako. Kwa utambulisho huu, ndugu mgeni rasmi, washiriki wa mafunzo katika kituo hiki tuliopo hapa leo Mbeya wanatoka katika mikoa miwili ambao ni mkoa mama Mbeya na Songwe. Jumla ya washiriki wa mafunzo ni 83.
Nao washiriki wa semina hiyo wamesema mafunzo hayo yamewasaidia kuelewa majukumu yao kwa undani zaidi na kwamba wako tayari kwenda kusimamia uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya tume.
Tutakwenda kusimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba, sheria za uchaguzi, miongozo pamoja na maelekezo yote ya tume.
Lengo ni kwamba hii timu inatakiwa tukafanye kazi sasa ya kwa niaba ya tume kwamba mchakato wote wa uchaguzi uweze kwenda vizuri.
Ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba tunashirikisha vyama vya siasa ambao ndio wadau wakuu wa shughuli za uchaguzi, kwa maana ya kwamba kusiwepo na malalamiko yanayotokana na aidha kunyimwa baadhi ya vitu vya msingi ambavyo kwao vinaweza vikapelekea kuleta migogoro kufanikisha uchaguzi huu.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kusaidia kuboresha sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba 2025. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.